Sasa unaposema sisi tusitetee uhai wa mtu, Mdude haonekani sasa hivi. Kijana yule anaitwa Mdude yule alikuwa ana criticize au anachambua mambo ya siasa ya nchi, wengine hawafurahi. Sasa unaposema tusimtetee wakati sisi kazi yetu ni kutetea uhai wa mtu, unatuambia tuache kuhubiri dini na kazi yetu ni kufundisha, linda uhai wa mtu. Kama amekosea, tumeshaweka taratibu. Kuna polisi, kuna mahakama, kuna magereza, fuata hivyo. Kwa nini asionekane? Ali Kibao amekamatwa kwenye halaiki mchana. Mimi natoa mfano mpaka siku ya mwisho. Kijana anaitwa sijui nani huyo, Soka. Ameitwa kituo cha polisi, haonekani mpaka leo. Sasa unasema si tunyamaze? Uovu ule lazima tuukemee. Sasa kama kukemea uovu ni kuingilia mambo ya watu, tunawaambia wale wanaoyafanya wayaache. Na tutaendelea kuwaambia na hatutaacha, tutaendelea kuyaambia. Vinginevyo kazi ya Mungu na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu asipomsikiliza Mungu, ye mwenyewe atajifanya kuwa Mungu. Na sisi tunamtetea Mungu abaki kuwa Mungu na mwanadamu abaki kuwa mtumishi wa Mungu. Ndio kazi ya kila mtu, kila mwanadamu anaitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa kama anataka uongozi, linda utu wa mtu, fanya watu wafurahie ustawi wa shughuli zote, waletee watu ustawi wao, wafanye watu wajitawale, fanya watu washikamane, leta upendo kati. Lakini tuna tunu ambazo sisi Wakatoliki tunazijivunia katika masuala ya siasa ni kusimamia ukweli ulivyo. Hatuangalii umesemwa na nani. Kwa Tanzania kuna vyama vingi. Ukweli unaweza kusemwa na mwanachama yeyote wa chama chochote. Sisi kwa sababu ameusema ule ukweli, tutaunga mkono ule ukweli, lazima tuunge mkono na tumwambie hiki ni kizuri, ni mfano mzuri kwa wenzako. Lakini vile vile kuna kuangalia haki ya mtu, ni haki yake, ndiyo apate hiyo haki yake ili afurahie utu wake, ni wajibu wake. Lakini pia katika wajibu kuna ile kuwajibika kumnyanyua mwenzako. Baada ya justice nafuata kitu kinaitwa charity. Sasa haya mambo tunapoyakuza tunaambiwa sisi au mnaingilia huko. Ukimsemea mtu anayeonewa unaambiwa wewe ni sehemu ya huyo anaonewa. Simply yule kwa sababu hana sauti. Hapana. Ndo maana tunasema sisi tumekuja kusimamia mambo ya Mungu kwa kadiri ya maandiko matakatifu. Kama tumetoka nje ya maandiko matakatifu useme. Sema hapa askofu ametoka nje ya maandiko matakatifu. Sasa katika hali ya nchi yetu ya sasa kuelekea uchaguzi mkuu, ni wazi maaskofu wanataka uchaguzi unaozingatia haki za wananchi kadiri ya katiba yetu. Tumesema nchi hii ni nchi ya vyama vingi. Uchaguzi usio na ushindani wa vyama ambavyo vinashindana kwa haki hauna maana. Lazima vyama vishindane katika uwezo kushindana. Hivi kweli utaichukua Simba na Yanga wakae pamoja uwanjani? Si unaona ilivyo vizuri, timu mbili zenye nguvu sawa kushindana. Sasa ukichukua timu ya kijiji ukawapeleka kucheza na Yanga, hivi pale unakuwa unasema kuna ushindani? Sasa lazima tukubali kwamba uchaguzi ni ushindani, na ushindani katika vyama vilivyo sawa mbele ya sheria. Hakuna anayependelewa, hakuna anayeonewa, hakuna anayefanya nini. Sasa unapofanya vitu vingine unaonea, unadhani watu hawaoni kwamba unaonea. Watu wanaelewa tu kwamba hapa huyu ameonewa, na watu wanaona. Tanzania hii kwa mfano, uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania hii mwaka 1962 Nyerere aligombea urais na mmoja wa chama kingine. Hajakufikisha hata yeye mwenyewe asilimia 99, aliishia 98. Lakini kwa mara ya kwanza Tanzania tumefanikiwa kuona maajabu ya chama kimoja kupata asilimia 99 ya ushindi. Lakini humo ndio kulikuwa kumegubikwa na watu kuenguliwa kwa kuonewa. Sasa tusiseme hayo maovu, na yasipoachwa yanajenga chuki katika jamii. Kuna wazee wameongea, wazee wenye heshima zao kama Jaji Warioba wameongea, wamekemea vitu hivi, sema jamani, hivi vinapeleka nchi kwenye udikteta. Kwa sababu uonevu wote wa kisiasa unapeleka kwenye udikteta. Penda usipende, kwa sababu utapenda kubaki madarakani peke yako. Lakini tujiulize, ni dikteta gani aliyedumu milele nchi hii, dunia hii? Hakuna dikteta aliyekaa muda wote. Sasa tunaweza tukatengeneza dikteta mfumo au dikteta mtu au dikteta familia.
Kanisa Katoliki kupitia baraza lake la TEC lilitoa ushauri Au msimamo kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanahitaji kurekebishwa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kama ulivyosema, nyinyi mnaishia kutoa ushauri. Je, hadi hivi tunavyokwenda, tuna miezi karibu mitatu tuingie kwenye uchaguzi mkuu. Kuna matumaini yoyote yale kwa ushauri wenu mliotoa kwa serikali kufanyiwa kazi?
Tulitoa ushauri mwaka jana, ulipuuzwa.
Ndio.
Mwaka jana tulitoa ushauri kwenye hii wizara ya serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Tulitoa ushauri Dodoma, kapuuzwa. Tulitoa ushauri tena tulikabidhi kabisa kimaandishi na tukaahidiwa, maaskofu waliahidiwa na viongozi kwamba tunashukuru sana, haya tutayafanyia kazi, muwe na amani na nini na nini. Lakini tuliyoyaona Novemba 27 na kuelekea 27 hizo tarehe yalitusikitisha sana. Sasa hivi hatukati tamaa, kwa sababu kazi ya kiongozi wa dini ni kusimamia ukweli, usikilizwe usisikilizwe, ni kuendelea kuusema. Na hatumkatii tamaa yule ambaye ameamua kupuuza ukweli, hatumkatii tamaa. Tuna imani siku moja ataja lainika na kubadilika, kwa sababu haipo nafasi ya uovu kudumu milele. Uovu utaanguka mbeleni tu, mbeleni uovu utaanguka tu, ni kipindi cha muda tu, na utakaye kuja kuanguka kipindi chake atabeba maumivu yote ya nyuma huko. Ndicho walichofanya kina Hitler, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani. Kwa sababu wao walijengwa, wale wajengwa wote wanakulisha mzigo ndio utakuja kuanguka nao wewe. Kwa hiyo hamna namna tuache kusema ukweli, tutaendelea kusema ukweli. Kwa hivyo sasa hivi sisi tunachowahimiza wananchi wajue kwamba zoezi la uchaguzi ni kitu kizuri. Lazima uchaguzi uende katika haki, na uchaguzi ukienda katika haki, watu waongozwe na dhamiri zao, wakiamini kwamba wale wanaoratibu uchaguzi wataheshimu sheria za nchi yetu. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa wa kuaminika. Sasa viongozi wetu wa dini wataendelea kuongea hivyo kama watapuuzwa. Lakini sasa hivi kama tulivyosema, uchaguzi wa kuelekea Oktoba, kama hautakuwa na ushindani, kuna dosari. Kuna dosari zimeoneshwa na watu mbalimbali waliofanya. Dosari ziko kadhaa. Kwa mfano dosari za kuengua wagombea, dosari za kuwaondoa mawakala, na dosari zingine za kutangaza. Tuliona huko maeneo mengine watu wametangazwa ambao hawajapata kura nyingi katika serikali za mitaa. Tumeona vitu vya ajabu. Sasa vitu hivyo vikija kutokea tena vitasikitisha watu. Sasa hizo dosari ndio sema hizi dosari zisaishwe. Sasa mabadiliko mengine yanayodaiwa na wengine, sisi hatujasema yasifanywe au yafanywe. Sisi tunachoangalia dosari hizi zikisahishwa, maovu haya yakiachwa. Niliongea hivi kwenye Deutsche Welle, ndio baada ya siku tatu ndio wakaamua kuniua. Kwa hivi nalirudia tena hilo. Nalirudia tena, kazi ya viongozi wa dini ni kufundisha watu kwenye uchaguzi waache maovu, watende yaliyo mema, ili wananchi wajitawale kwa mujibu wa ibara ya 3. Nchi ni ya vyama vingi, watu wanaenda kwenye ushindani, vyama vishindane vizuri vikiwa na ushindani na nguvu sawa, alafu wananchi waonje wao ndio wanawaweka watu madarakani kwa kupiga kura. Lakini wananchi waonje kwa mujibu wa ibara 21, wananchi waonje kwamba wao ndio wanahusika kufanya maamuzi kupitia watu waliowapigia kura zao ambazo zilihesabiwa kwa haki.
Faza, kwa mazingira tulionayo sasa hivi tuko mwezi wa 7. Kwa tathmini yako kama Dr. Kitima, unaamini uchaguzi wa Oktoba kuanzia kwenye mazingira ya kisheria, mazingira ya kihistoria, unaamini tutakuwa na uchaguzi wa huru na wa haki ambao watu vyama vitashindana katika mazingira yaliyoko sawa?
Tukiamua kufuata historia ya nchi yetu kutoka tupate huru mpaka 2015, Tanzania ilikuwa inajenga historia nzuri kuhusu masuala ya uchaguzi. Na kwa kuangalia hicho tu, tukisema turudi kwenye historia yetu, maaskofu wetu walishasema, amesema askofu mkuu wa Mwanza amesema, jamani, kaeni mezani, vyama vya siasa, tunajua mko kwenye mashindano, Mko kwenye mashindano kwa nia nzuri, wote mnataka kuonyesha kwamba nyinyi mnafaa kuongoza. Kaeni mezani, yanayoweza kufanyika sasa kufanya watu washiriki uchaguzi Oktoba yafanyike, yatakayosubiri yasubiri. Lakini sasa hivi muda haujapita wa kukaa mezani. Hii ni Julai, kuna Agasti, kuna Septemba, miezi bado mingapi? Mitatu. Watu hawezi kushindwa kukaa mezani. Wakae mezani wajadiliane hizi dosari ambazo watu zimewakera wengi. Hizi dosari hizi tuziondoe hizi, kwa sababu ni maamuzi ya watu tu kusema hatutapeleka kura feki kwenye kituo, hatutamwengua mtu kwa kumuonea, kwa sababu unashangaa wanaoenguliwa ni vyama hivi tu, lakini chama kimoja hakuna anayeenguliwa hata huyu, hakuna anayekosea kuandika jina, hakuna ni kweli labda kuna wengine wanakosea, mawakala hivyo hivyo, sijui nini hivyo hivyo. Sasa vitu kama hizo
Kwa nini tunahisi kwamba haya yatatokea mwezi wa 10?
kwa sababu tuliongea mwaka 2020 tukaambiwa hayatafanyika, yakafanyika. Tumeongea mwaka 2024 tukaambiwa hayatafanyika, yamefanyika. Mwaka jana Februari kiongozi ametamka kwamba hayatafanyika, uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Aprili kiongozi ameongea wa nchi, haya hayatarudiwa. Aprili mwaka jana 2024 tarehe 27 Novemba yamerudia yale yale yaliyotokea 2020. Sasa utaachaje kusema kwamba sisi kama viongozi wa dini tunasema, sisi tunaendelea kusema msitende hili, liacheni.
Kuna mabadiliko kadhaa ndani ya tume ya uchaguzi yamefanyika, kwa maana ya kuipa uhuru tume. Kwa mfano masuala ya nani atasimamia uchaguzi, wakurugenzi waliokuwa wanalalamikiwa wamewekwa pembeni. Unadhani kwamba serikali hii ambayo of course hata nyinyi viongozi wa dini mnaisihi kwamba ifanye mabadiliko, haujalizika na hii mabadiliko hata kama sio yote yamefanyika?
Mimi binafsi ningesema ni kweli naamini katika utawala wa sheria. Naamini katika utawala wa sheria, lakini kinachoongoza nchi ni uadilifu. Uadilifu wa uchaguzi umeshuka kwa kiwango kikubwa. Sio swala la sheria tu, unaweza kubadili mtu, lakini huyo huyo uliyembadili na mwingine uliyemweka ukampa hilo zoezi la kufanya, kwa sababu hata waliosimamia uchaguzi ni watu wa kawaida sana. Kuna mtu mmoja nikupe mfano, kule kwenu Musoma, alisema mimi namtangaza aliyeshinda. Alimtangaza, lakini aliambiwa na mkubwa wake usimtangaze, akamtangaza, lakini aliyomfuata alipoteza cheo na akahamishwa kituo cha kazi. Sasa hayo yanafanyika, tunatoa mifano iliyo hai, hayo yanafanyika. Uadilifu katika uchaguzi, integrity. Tanzania tumekumbwa na tatizo hilo la kutenda katika uadilifu wa sekta husika. Hilo ndio linatukwamisha, kwa sababu kama tumesema usimwengue mtu kwa kumuonea, lakini bado ataenguliwa na mtu atatumia sheria ya kumwengua. Lakini tulisikia kama mwaka jana alisema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, haya mapungufu madogo madogo jamani, kama ambavyo miaka ya nyuma tulikuwa tukitenda, hebu tu tusianani. Lakini hakusikilizwa, katibu mkuu hakusikilizwa, na watu walipata matumaini. Lakini hatujakata tamaa kama viongozi wa dini. Ndio maana sisi tunasema mabadiliko yaliyofanyika tuamini kwamba yatasimamiwa. Sheria hizi zitasimamia, wakurugenzi waliobadilishwa labda ndio yatafanyiwa kazi. Tutashukuru Mungu, na sisi hatujakata tamaa. Ndio maana sisi hatujawaambia watu, maaskofu wetu hawajatamka watu wasiende kupiga kura, hawajatamka.
Ndio.
Lakini wanasema uchaguzi uwe wa haki, huru na wa kuaminika.
Na kuaminika.
Haki, huru na wa kuaminika. Sio swala la amani tu, kwa sababu sasa hivi tunapenda kuwatisha watu na amani. Hebu angalia, unasema amani, lakini wanaosababisha ukosefu wa amani ni nani? Angalia hii tunaita police brutality au cruelty ilivyozidi Tanzania. Mapolisi wanavyopiga watu. Mtu hana jiwe, hana nini, lakini anapigwa kana kwamba ni mnyama. Sasa unajiuliza, hapa unaongelea amani, huyu mtu akijenga chuki ana amani moyoni mwake? Hakuna ajenda ya amani kama hutendi haki. Haki ndio inazaa amani. Amani ni tunda la kumtendea mtu kwa haki yake.
Na tuna taratibu za kuifanya haki idumu. Lakini kama unapuuza haki za watu, unategemea amani kwa kuambia amani, amani, amani. Na ndio Tanzania tunaimbia, lakini huwezi kusema Tanzania itakuwa na amani kama tunapuuza utu wa mtu. Hatuheshimu utu wa mtu. Hatuheshimu katika utu wa mtu kwenye uchaguzi ni kuto kuheshimu kura yake aliyopiga. Amesema mimi nimempigia kura Emmanuel, kura yangu hii hapa. Kwa hivi katika mambo yanayohusu uchaguzi wa Oktoba, mabadiliko yaliyofanywa mazuri, lakini turudi chini sisi Watanzania wote tuwe na uadilifu. Uone mpango wa kusimamia, fanya kazi yako ya kusimamia. Usipewe maagizo mengine, saidia hiki, saidia hiki. Usilete kura bandia, usifanye nini na nini. Alafu vitu vingine tusikilizane, wale wanaolalamika pia wana hoja zao, wasikilizwe, si ushindani. Na ndio maana katika mambo
Wanaolalamika wasikilizwe, lakini lazima tukubali kwamba wengi wapewe.
lakini wengi wapewe, wengi wanataka kupewa ni pale ambapo wananchi wameamua huyu achukue kwa kura. Kwa kura ndio utampata wengi wapewe. Lakini huwezi wewe kusema wewe mko kwenye wengi wakati humsikilizi huyu mdogo, kwa sababu na mdogo ana sauti yake. Kama mtu anadai haki yake, hata kama ni mmoja, apewe haki yake. Baada ya uchaguzi aliyepata kura achukue madaraka. Hiyo inakubalika kabisa. Ndio maana ya uchaguzi. Lakini uchaguzi wenyewe umefanyika kwa haki, kwa uhuru, kwa kuaminika. Sasa kwa mfano kama sasa hivi labda itokee kwamba mtu anagombea amepita bila kupingwa katika eneo lake, kata yake, labda ni mgombea pekee wa diwani, lakini zile kura za hapana, si tumesema tumebadili sheria, zile kura za hapana wakala atakuwa anachaguliwa na nani?
Yes.
Wakala wake kusema kwamba kura za hapana zimekuwa nyingi kuliko za ndio. Sasa pale tuwe wa kweli, kwa sababu tatizo kubwa la Watanzania hatutaki kuwa wa kweli kwa sisi wenyewe. Ile utamaduni wa kurejea katika mila na desturi zetu zilizotupa heshima duniani. Tanzania tulikuwa na heshima Afrika nzima.
Faza, kuna watu baada ya kutafakari kwa sana pamoja na haya marekebisho ambayo inaonekana yamefanywa, bado wanaamini kwamba uchaguzi huu kwa sheria hizi tulizonazo, kwa mazingira, sio uchaguzi wa huru, wala hauwezi kuwa haki, wala hauwezi kuaminiwa. Wao wamejitenga na uchaguzi huu. Kuna wengine wamesema kwamba pamoja na kwamba tunazo sheria bado hazijawa sawa, tunazilalamikia, lakini hatuwezi kuacha kuenda kushiriki huu uchaguzi, kwa sababu tukiacha tu kushiriki huu uchaguzi ni kama tumebariki hawa watawala ambao tumekuwa tukiwalalamikia siku zote waendelee kutawala. Dhana hizi unazipima katika mizani kwa kiwango gani, kwamba kama sheria ni mbovu kama ambavyo wamekuwa wakizilalamikia wengine, suluhisho ni kutokushiriki uchaguzi au ni swala la kushiriki uchaguzi huku unazipigania hizi sheria ambazo wanazisema ni mbovu?
Siwezi kuwasemea maaskofu wangu kwa hili kwa sababu bado hawaja.
Wewe kama wewe
Mimi kama mimi ningesema hivi, hao watu ambao wana mielekeo miwili tofauti, huyu ambaye anasema lazima tubadili sheria zote ndio tuende kwenye uchaguzi, hiyo mimi ningesema huenda tungeweza kufikia lengo lile lile tunaolitaka zuri la kuwa na uchaguzi wa haki na huru, kama tutazifuta hizi dosari tulizozisema, kwa sababu kuanzia 2015 kurudi nyuma tulikuwa tunaenda kwa mtindo ule na tulikuwa tukirekebisha.
ndio. Yes. Ndio, twende kwenye uchaguzi. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Kumbuka uchaguzi wa kwanza ambao Tanzania tuliufanya mwaka wa vyama vingi, mwaka 1995 tulipata wabunge 23 wa vyama vya upinzani. Mwaka 2000 wabunge 26. Mwaka 2005 wabunge 40 na kitu.
25. Ndio.
Mwaka 2010 wabunge 84.
Na 10.
Mwaka 2015 wabunge 112. Mwaka 2020 wabunge 6, bara wakiwa wangapi?
Wawili.
Wawili wakuchaguliwa.
Ndio.
Sasa unajiuliza, miaka ya nyuma mambo tulikuwa na sheria hizi hizi mbovu hizi, lakini kwa sababu tulikuwa na uadilifu wa uchaguzi, ndio maana tuliweza kuona kukua kwa namba ya Wabunge ambao wanachaguliwa wa upinzani.
Uadilifu. Wa upinzani. Ndio.
Chama tawala kipo. Hata sasa hivi watu wamefanya tafiti.
Ndio.
Ukifanya tafiti ziko bayana, inaonyesha kabisa Chama cha Mapinduzi kina asilimia zaidi ya 75 ya ushindi, hata ufanyeje.
Ndio.
Iwe diwani, mbunge na nini na nini wame, na vyama vya upinzani vilizofishwa sana katika awamu ya 5 mpaka ya sasa.
Ndio.
Ni kama sasa hivi hawaruhusiwi kufanya chochote na nini na nini, ndivyo wanavyo pambana na hali zao. Lakini uliona katika sheria hizo, pamoja kwamba walikuwa wanabadilisha badilisha kidogo kidogo, lakini bado kwa sababu ulikuwa na uadilifu ambao walikuwa wanaenda vizuri. Kwa mimi ningesema kama mimi binafsi Mtanzania ninaipenda nchi yangu, maswala ya kurudi kwenye historia ya nchi yetu juu ya uchaguzi ni muhimu sana.
Ndio. Ni muhimu.
Na kurudi kwenye historia ya nchi yetu lazima tukubali kwamba sheria zetu sio kamilifu, lakini ndizo sheria tulizonazo.
Tulizonazo.
Na hizi zitusaidie kupata viongozi kama tulivyopata 2015 kurudi nyuma, vitusaidie kupata viongozi Oktoba hii. Alafu haya mengine tutaendelea kurekebisha. Ni wazi tutaongea mengi, lakini Watanzania wote wameona kwamba bunge la chama kimoja halina mvuto. Umeona sasa hivi ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali haijafanyiwa kazi yote. Na huwezi kuifanyia kazi kwa sababu bunge ni la chama kimoja.
Kwa hiyo Faza, unasema pamoja na sheria zilivyo mbovu, zinavyolalamikiwa kuwa mbovu, watu waende kwenye uchaguzi.
Sijasema sheria, nimesema dosari ziondolewe.
Dosari.
Sasa kama dosari, kwa mfano tunaangalia kusema ubadili katiba sasa hivi haiwezekani, muda haupo.
Ndio. Ndio.
Na kusema tuache uchaguzi, binafsi mimi sikubali tuache uchaguzi. Binafsi lazima tuingie kwenye uchaguzi.
Wapo wanasema tusogeze mbele uchaguzi.
Wangeweza kusema wengine, kwa sababu kama nataka tubadili katiba, maana yake si katiba inapobadilishwa lazima bunge liundwe la katiba, alafu wananchi washirikishwe katika kufanya mageuzi makubwa.
Ndio. Ndio.
Sasa pale kweli tutafika Novemba utaweza kufanya hivyo vitu, alafu bajeti yenyewe labda haipo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuna kurekebisha zile sheria ndogo ndogo.
Ndio.
Bunge tunashukuru Rais juzi wakati anahitimisha bunge hilo sijui la ngapi, walau ameliacha ataliondoa bunge mwezi wa 8 tarehe 3 ndio.
Mwezi wa 8 Agosti.
Kwa hiyo bado kuna muda, bado kuna miongozo mingine ya kuboresha na kuondoa hizi dosari inaweza kufanyika.
Ndio.
Na tumepewa mawazo na watu wenye upendo na historia ya nchi hii. Jaji Warioba aliongea juzi na maaskofu wetu akawaambia tusimamie dosari hizi ziondolewe. Hizi dosari zikiondolewa tutaiponyesha nchi yetu. Na mimi nasimama katika hilo. Dosari zikiondolewa tutakuwa na uchaguzi ambao kwa namna moja nyingine unaweza sio mkamilifu, lakini utakuwa umeendana kidogo na historia yetu.
Mpaka sasa hawa ambao wanasema kushiriki uchaguzi huu ni kama kushiriki kitu haramu, wanasema kwamba hizo dosari hawaoni nia au initiative za kuondoa hizo dosari.
Mimi ningesema waamini kwamba ahadi itakayotolewa na serikali kwamba hizi dosari hazitakuwepo, waamini kwamba kweli hazitakuwepo zile dosari, na wakishaamini washiriki. Halafu siku ya uchaguzi si wataona, watakapoona zimekiukwa basi watakuwa na fursa ya kuthibitisha kwamba basi kwa mantiki hii labda tuende mahakamani, au kwa mantiki hii basi haya mabadiliko sasa yafanyike kwa lazima katika serikali mpya itakayokuwa imeingia. Lakini kusema lazima tukae kwanza tubadili sheria zote na nini ndani ya muda uliobaki au tuahirishe uchaguzi, binafsi ningeona kule tunaenda mbali mno. Hebu turudishe kwanza uadilifu na dosari hizi. Na hawa mimi siamini kama serikali hii haijaona maumivu ya watu. Kwa mfano kunyang'anya watu viongozi wa serikali za vitongoji na vijiji ambako ndiko watu wanakotaka kuongozwa, yaliyofanyika Novemba mwaka jana ilikuwa ni kosa moja kubwa sana. Na hata anayesifu hicho yeye mwenyewe anajua moyoni mwake anajidanganya tu. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo sioni kwamba serikali vile vile haijifunzi kwamba kuna vitu watu havitaki na watu wasikilizwe. Watu wameonyesha tutaki hiki, basi hicho ambacho watu wakitaki wasikilizwe. Mwisho wa siku viongozi tuko kwa ajili ya kuwasikiliza tunaowahudumia. Hatuko pale kwa kutoa uongozi kwa vionjo vyetu. Tuko pale kutimiza mahitaji ya wale waliotuchagua.
Baba Askofu.